Na mtazamaji, huduma za usafiri katika barabara ya Marigat kuelekea Chemolingot zimelemazwa baada ya maji kutoka ziwa Baringo kusomba sehemu ya barabara hiyo. Na kulingana na wakazi, mtazamaji, ni kwamba hali imekuwa mbaya zaidi kwa miezi miwili, huku mvua inayonyesha sasa ikiendelea kuharibu mazingira.
Taswira katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo. Kwa miezi miwili sasa, barabara ya Marigat kwenda Chemolingot imegubikwa maji na kuwalazimu wakazi pamoja na madereva kutafuta njia mbadala au kukodolea macho hatari ya kusombwa na maji.
Tunahofia huwezi kupita kwa miguu kwa sababu kuna mamba hapa, kuna viboko ambaye inaweza kuwa tikikres. Kwa hivyo tunaomba serikali waweze kufikiria njia ya kuweza kusaidia sisi.
Sisi takosa hata chakula, kwa sababu chakula yetu tapata wapi? Upande magari nasimama ng'ambo ile na pande sasa chakula tasimama.
Mvua inayonyesha sasa ikiwa msumari kwenye kidonda. Na sasa wakazi wanaitaka mamlaka ya KENHA kuwajibika vilivyo.
Wa assess na wafanye finalization ya contract, maybe kupeana contract na hii kitu ijengwe haraka. Meantime, tunaomba tusaidiwe na temporary means yenye wanafunzi shule ikifunguliwa watatumia kupitia kwenda shule, either boat, serikali itume boat hapa.
Huku wanafunzi wakitarajiwa kufungua shule karibuni, wakazi hapa wanahofia wana wao hawatarejea shuleni iwapo barabara hii haitarekebishwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.